Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hii leo ligi kuu ya soka nchini England inaingia raundi ya 21. Kuna mechi nne ambazo zimeratibiwa kuchezwa katika viwanja tofauti. Kwanza, wananyuki Brentford watakuwa nyumbani katika uwanja wa Gtech Community kualika mabingwa wa EPL Manchester City. Itakuwa ni saa 4 usiku saa 4:30 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Vile vile The Blues Chelsea watakuwa nyumbani darajani kugaragazana na klabu ya Bournemouth, na wananyundo West Ham United wataialika klabu ya Fulham. Alafu karamu kubwa itakuwa ni saa 5 usiku ambapo Nottingham Forest, moto wa kuotea mbali msimu huu, watagaragazana na viongozi wa ligi Liverpool katika uwanja wa City Ground. Tukisalia katika taarifa ambazo zinafungamana na EPL ni kwamba uongozi wa ligi hiyo ya soka nchini England umethibitisha kwamba hakuna timu yoyote ambayo imepatikana na hatia ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Hii ni afueni, maana hivi sasa timu ziko kwenye pilkapilka ya kusajili wachezaji ili kuboresha vikosi katika masaa ama katika muda uliosalia kabla ya ligi kuu ya soka nchini England kukamilika. Tuanze na London Kaskazini ambapo klabu ya Arsenal imepata pigo hivi majuzi, hasa baada ya mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus kupata jeraha. Inasemekana kwamba ni jeraha la ACL ambalo litamweka nje kwa miezi kadhaa. Mikel Arteta katika mahojiano na vyombo vya habari amesema kwamba hana budi ila kuingia sokoni ili kutafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba. Inaaminika kwamba miongoni mwa wanaowamazia mate ni mshambuliaji wa Serbia miaka 24 Dusan Vlahovic anayechezea vigogo wa Italia Juventus. Ni mchezaji ambaye amekuwa akimeziwa mate na Arsenal pamoja na timu kadhaa nchini England. Inaaminika kwamba Arsenal inapanga kutuma dau kwa Juve kuangalia kama watafanikiwa kumsajili mchezaji huyo. Tukisalia London ni kwamba Chelsea kuna wachezaji kadhaa wanatarajiwa kuondoka mwezi huu Januari. Miongoni mwao ni mlinzi wa Ufaransa Axel Disasi, umri wa miaka 26. Inaaminika kwamba ametemwa nje ya kikosi cha Blues ambacho kitaingia uwanjani leo usiku Kabanako na klabu ya Bournemouth. Alisajiliwa kutoka Monaco mwaka 2023 kwa takriban pauni milioni 39, lakini kwa bahati mbaya hajakuwa tegemeo katika safu ya ulinzi ya The Blues. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao huenda wakaondoka ni fullbeki wa Uingereza Ben Chilwell, yupo kiungo wa England Carney Chukwuemeka umri wa miaka 21 ambaye pia anatarajiwa kuondoka darajani mwezi huu Januari, na vilevile fullbeki wa timu ya taifa ya Ureno Renato Veiga miaka 21 anameziwa mate na vilabu kadhaa ikiwa Borussia Dortmund nchini Ujerumani pamoja na Strasbourg ya Ufaransa. Vilevile huko huko darajani inaaminika kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku nia yake ni kuondoka na kujiunga na vigogo wa Ujerumani Bayern Munich, maana ameghadhabishwa na nafasi finyu ambayo anapata chini ya ukufunzi wa Enzo Maresca. The Blues kwa upande wao wanafanya mazungumzo na Bavarians ili kumsajili mshambuliaji kinda Ufaransa Mathys Tel umri wa miaka 19. Kwa hiyo kuna uwezekano huenda Christopher Nkunku akatua Allianz Arena na Mathys Tel atue darajani Stamford Bridge. Hivi sasa tuingie kwa mabingwa wa EPL Manchester City ambapo nahodha Kyle Walker miaka 34 tayari ameshawaaga baadhi ya wachezaji wenza akiwa anajiandaa kuondoka timu hiyo baada ya kuichezea kwa zaidi ya miaka 7. Kumbuka katika mechi ya juzi ya kombe la FA katika maandalizi dhidi ya Salford ambapo walipata ushindi wa 8 mtungi, kocha Pep Guardiola alithibitisha kwamba Kyle Walker ameshaeleza timu hiyo anataka kuondoka ili ajaribu bahati yake mahali kwengine baada ya kuwasaidia kushinda mataji chungu nzima. Kyle Walker inaaminika kwamba amekubali mkataba wa miaka 2 katika taifa la Italia akiwa anameziwa mate na vigogo AC Milan pamoja na Inter Milan. Ni wiki ambayo inatarajiwa kuwa na pilka pilka chungu nzima katika usajili wa wachezaji kwa mabingwa wa EPL Manchester City. Tayari klabu ya Lens nchini Ufaransa ilikubali ombi kumwachilia mchezaji wa Uzbekistan anayefahamika kama Abdukodir Khusanov umri wa miaka 20 takriban pauni milioni 30 kujiunga na klabu ya Citizens. Vilevile klabu ya Palmeiras nchini Brazil imekubali ombi la takriban euro milioni 40 kumwachilia mlinzi kinda wa Brazil umri wa miaka 19 Vitor Reis kujiunga na Manchester City. Vilevile mazungumzo yanakamilika baina ya Manchester City na Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani katika usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri Omar Marmoush, umri wa miaka 25. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich pamoja na Chelsea wangali wanamng'ang'ania kiungo wa England Kobbie Mainoo, umri wa miaka 19, kutoka klabu ya Manchester United. Kumbuka kumekuwa na mazungumzo ili kumwongezea mkataba. Kobbie Mainoo hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji wanaopokea mshahara mdogo zaidi, takriban pauni 20,000 kila wiki, akiwa anatarajia kuongezewa mkataba na mshahara maradufu hadi takriban pauni 200,000 kila wiki. Ingawa Manchester United wamekwamilia kwa pauni 150,000 kila wiki, ndiposa nafasi hii imetokezea kwa klabu ya Bayern Munich pamoja na Chelsea kuona kama kutakuwa na fursa ya kumsajili Kobbie Mainoo. Vile vile United wameshikilia kwamba kuna uwezekano mkubwa Mainoo atakubali mkataba ili kusalia Old Trafford msimu ujao. Manchester United wanakamilisha usajili wa fullback wa timu ya taifa ya Paraguay Diego Leon, umri wa miaka 17, ambaye atarejea Paraguay na kisha atue Old Trafford rasmi akiwa na umri wa miaka 18 mwanzoni mwa msimu unaokuja. Fullback wa Uholanzi Tyrell Malacia, umri wa miaka 25, atarajiwa kuondoka kwa mkopo mwezi huu wa Januari. Vilevile mabingwa ama viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia Napoli wanamezea mate winga wa timu ya taifa Argentina Alejandro Garnacho, umri wa miaka 20, ambaye thamani yake ni takriban pauni milioni 45 hivi sasa. Viongozi wa EPL Liverpool wanapanga kuzidisha nguvu safu ya ulinzi, huku kocha Arne Slot akiwa anatarajiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa Uholanzi Sam Beukema, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Bologna nchini Italia. Ni mchezaji ambaye amekuwa akimmezea mate kwa muda mrefu tangu alipokuwa Uholanzi akiongoza klabu ya Feyenoord. Aston Villa inakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uholanzi Donyell Malen, umri wa miaka 25, kwa takriban pauni milioni 19 kutoka klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani. Wananyundo West Ham United wamemuulizia mshambuliaji wa England Dominic Calvert-Lewin, umri wa miaka 27, kutoka klabu ya Everton kwa lengo la kumsajili. Klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa vilevile ina mmezea mate kiungo wa timu ya taifa ya Mexico Edson Alvarez, umri wa miaka 27, kutoka wananyundo West Ham United. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa Paris Saint-Germain wanakamilisha usajili wa winga wa timu ya taifa ya Georgia Khvicha Kvaratskhelia kwa takriban euro milioni 70 kutoka viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia Napoli, hasa baada ya kueleza timu hiyo kwamba anataka kuondoka Italia. Rais wa klabu ya Barcelona nchini Uhispania Joan Laporta amesema kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba mlinzi wa timu ya taifa ya Uruguay Ronald Araujo anasalia katika timu hiyo msimu huu. Kumbuka amekuwa akiwindwa na vigogo wa Italia Juventus. Tukisalia Uhispania ni kwamba kumekuwa na hali ya atiati kwa klabu ya Real Madrid baada ya kupokea kipigo 5-2 Saudi Arabia dhidi ya Barcelona kwenye fainali ya kombe la Spanish Super Cup. Kocha Carlo Ancelotti huenda akaondoka, timu hiyo ikiwa tayari imeanza mikakati ya kutafuta mkufunzi mpya. Mwisho wa makala leo.